Simameni hapa wawili.
Tunakutana tena leo na leo naondoka na wewe. Leo naondoka na wewe. Nikimbia leo inabidi tushuke kitu hichi.
Sawa, unasema matokeo ya leo kwamba huenda Simba kafa ngapi?
Leo Simba anakufa 2. 2-1.
Mwana Msimbazi unasemaje?
2-1.
Anajidanganya huyo.
Wewe ulipochungulia umeonaje?
Tunashinda.
Ngapi?
Moja.
1-0.
1-0.
1-0. Mathalan ikatokea kwamba Simba kashinda 1-0, nani ambaye anakwenda kuingia kwenye kamba?
Goli anafunga Moses Phiri.
Moses Phiri. Siku ya jana bwana, palitangazwa kulikuwa kuna kocha wenu mama golikipa alishutumiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekutwa kwenye kadhia ya madawa ya kulevya. Kwanza wewe kama shabiki wa Simba ilikuumiza kiasi gani?
Ami hajaniumiza, nimeona ni yale ya kawaida katika utafutaji wa maisha. Hajaniumiza chochote. Hii ni utafutaji wa maisha. Kwa hiyo lolote inaweza katokea kwa mtu yoyote kwa wakati wowote.
Wananchi unasemaje kwamba ile ni harakati za utafutaji wa maisha?
Ya hiyo ni nje ya mpira bro. Ya, siwezi nikalizungumzia, ni maisha yake.
Lakini ile ni taasisi.
Ni maisha yake. Mpira.
Kinachoandikwa kwamba yule ni shabiki wa Simba.
Hii ni maisha yake yeye mwenyewe.
Yaani hiyo
Yaani hiyo haipo kwenye Simba, hiyo ni maisha yake yeye katika utafutaji wake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa mwandishi wa habari lakini ikatokea kwenye nje waandishi wa habari ukafanya mengine, lakini bado watakuita wewe ni mwandishi wa habari. Lakini hiyo ni maisha yako wewe binafsi, sio kwa ajili ya kazi yako.
Baada ya pale kwamba wana Simba mlimkana, kwa maana kwamba timu ya Simba ilimkana kwamba yule hakuwa kocha wenu. Kwanza ni alikuwa kocha wenu au hakuwa kocha wenu?
Hapo hatuwezi kulizungumzia kwa sababu viongozi ndo wanajua zaidi wao, kwa sababu sisi ni mashabiki, tunabaki kuwa mashabiki, tutaipa timu support ili iendelee kufanya vizuri. Yeye ni maisha yake, kwa hiyo atajua mwenyewe jinsi gani anavyoendelea na maisha yake.
Lakini wanasema kwamba Simba inaongoza kuwa na makocha wa deiwaka. Mwana Yanga kwanza unasemaje?
wa mchongo, wa mchongo, wa mchongo. Yaani haiwezekani timu kubwa kama Simba afu inaazima kocha. Tunavyojua sisi miogo inaazimwa bwana, niazime miogo kesho nakurudishia nikishaenda shamba. Ila timu kubwa kama Simba ni aibu sana. Na maana sasa hivi haina kocha rasmi. Hata kesho Mgunda watakuja kumkana, japokuwa ndio hana mkataba. Hey. Ni aibu sana, ni aibu. Timu kubwa kama Simba afu haina hata kocha.
Wewe mwana Msimbazi unasemaje kwamba kweli mnaongoza kuwa na makocha wa kukodi, makocha wa kudandia?
Sio kweli. Yule ni kocha wetu na ndio maana ametufikisha makundi. Si hatujamwazima, tumempa mkataba wa muda. Ni makamu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tumemwazima. Wao ndo wanatuazima wala miogo. Wanapenda kuwazima azima hadi wachezaji. Kwa hiyo waje kumwazima na Mgunda pia tunawakaribisha.
Wanachosema kwamba Mgunda hana mkataba la kwanza, na yule wa jana yule baada yule kuondoka waliweza kumposti kocha mwingine, kocha magolikipa Zakaria, kama ulifuatilia taarifa. Walivyokanusha walisema kwamba kocha huyu hakuwa kocha wetu, tulikuwa tumemwazima tu kwamba kocha wa muda kwa muda mwezi mmoja. Kwa hiyo makocha wawili hao wa kukodi. Hii wewe unaionaje?
Kwa kweli mimi siwezi kulizungumzia huku, sisi tunachotaka tu mashabiki ni kunyanyua kwapa tu. Kuhusu kuwazima huku sisi viongozi wenyewe ndo wanatakiwa adili nao. Ile tunachosema tu kwamba sisi tunataka muda wote tunyanyue kwapa. Kwa hiyo kuhusu kuwazima kufanya nini sisi hatujui. Tunachotaka sisi muda wote yani tunachotaka ni pointi basi. Kama wanamwazima hata akija kocha wake azima, tunachotaka sisi muda wote kwapa ziwe juu basi. Hatuna kitu kingine. Kwa hiyo kuhusu wao kusema kwamba alimwazima jana amefanya nini, hiyo ni wao kama wao. Na sisi hatujaweza kusema kwamba sisi tulimwazima. Yule tulimpa mkataba wa muda, mkataba wake umeisha basi. Haya mengine yametokea baada ya hapo.
Kutokuwepo kwa Chama kwenye klabu ya Simba unahisi inaiathiri kiasi gani?
Tunaathirika kusema kweli. Chama ni mtu mwingine, wanaweza kumfananisha na Aziz Ki hata siku moja, wenyewe wanajua.
Boli alitembei bila Chama, boli alitembei ndio ujue kama Simba yani wako chini sana. Timu mbovu sana Simba. Boli alitembei bila Chama.
Chama bwana.
Kutokuwepo kwa Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga imekaaje?
Hakuna kinachoharibika bro. Yeah, hakuna kinachoharibika. Muogo unaliwa, muogo unapigwa, miogo inasambaa kama kawaida. Pointi 3 lazima.
Watu wanasema Simba na Yanga, ipi timu kubwa?
Sasa hivi bro, Yanga ni kubwa.
Wewe unasemaje?
Hebu jifikirie kwanza, unaniulizaje swali kama hilo?
Wanajidanganya bwana. Simba ni kubwa ndio maana imechukua bilioni 1 na milioni 400 kitu kama hivyo. Wao wamechukua shilingi ngapi?
Timu haina hata kocha.
Tunaye Mgunda.
Bwana, tafadhali bwana.
Mgunda ametangaza kwamba ni kocha halali wa Simba.
Mbona hajapewa mkataba? Tunataka mkataba. Wewe si umemwamini?
Viongozi ndo wanajua.
Mpe mkataba.
No, viongozi ndo wanajua kama ana mkataba au sio ana mkataba. Sisi tunachotaka kwamba anaendelea kusimama pale kama kocha. Kwa hiyo kuhusu ana mkataba sisi hapa hatujui. Tunajua yule ni kocha wetu, amemtangaza ni kocha wetu. Kwa hiyo kipindi tunasubiria kocha wa viungo na wengine wengine, lakini yule bado yupo ni kocha wa Simba.
Bwana, neno la mwisho kwa watu ambao wanaamini ya kwamba klabu ya Yanga kimataifa ni mbovu.
Yote tisa. Mpira unapigwa uwanjani. Mpira sio chumbani, mpira ni uwanjani. Dakika 90 kila mtu anaona. Yeah.
Kombe la shirikisho utachukua?
Tunatoboa, tunatoboa, tunatoboa. Haipingwi mzee.
Eti unachukua?
Haipingwi.
Hachukui mwaka huu. Hachukui. Kama uamini tupo hapa. Kila siku nakuja uwanjani. Hawachukui hata kwa mbinde. Mwaka huu afe kifa afe beki. Hachukui.
Asante.
Natosha.
Vizuri, tunajiamini. Mechi ya leo lazima tunashinda. Pointi tatu muhimu. Lazima tunashinda mechi ya leo.
Sawa, mathalani mnakwenda kushinda goli 2-0. Nani na nani ambao unaamini kwamba anakwenda kuwapa ushindi?
Leo Fili lazima anafunga. Fili anafunga lazima na Sako lazima anafunga. Goli mbili hizo. Tunafunga goli mbili leo. Sasa
Kukosekana kwa Clatous Chama mechi yake ya tatu leo ama mechi ya mwisho, unaamini kwamba anakwenda kuigharimu timu ya Simba?
Amna Chama hata kama hayupo, pengo lake linazibikana tu. Chama hayupo lakini pengo lake lipo. Lazima game tunashinda ile. Tunashinda game mbili. 2-0.
Lakini mechi ya mwisho tumeona kwamba Chama hajakosekana, lakini kukawa na udhaifu fulani pale mbele pale.
Sawa, Chama alikuwa yupo lakini kuna mambo fulani aliingiliana tu pale Simba. Lakini banda unajua mechi ya Simba na Singida aliumia. Kwa hiyo leo uhakika Ngunda akajipanga vizuri. Ngunda akajipanga vizuri, haina shida.
Kwa mechi ya hivi karibuni pamekuwa na lawama nyingi sana kwa wapenzi na washabiki wa Simba. Wamekuwa na walaumu sana viongozi, yani kama vile kuna kuwa na matokeo finyu hivi au kuna kuwa na ugumu kupata matokeo. Mechi ya leo itakuwaje? Unahisi kwamba hizi lawama bado zitaendelea kusalia?
Hizi lawama za leo najua lazima zitafutikana tu, sababu mechi ya leo lazima ushinde, haina upinzani. Sisi mashabiki tunajua yani tukifungwa tunaanza kulaumu, makocha nini, kocha aondoke, sijui nani mbaya, Matola aondoke. Kwa hiyo mechi ya leo lazima tunafunga hii. Hii uhakika leo.
Lakini wewe unasemaje, Mgunda aendelee kusalia ama atimue?
Ngunda hana shida yule. Mimi naona abaki tu, abaki Msimbazi yule. Atatupeleka mbali sana kimataifa. Mimi naona abaki tu Ngunda. Sasa.
Jana klabu ya Simba ameweza kumtangaza kocha wa viungo, kocha wa makipa kama sikosei. Unaonaje kwamba ni wakati mzuri kwenu au kwamba wamepotea?
Hamna, Simba hajapotea. Kocha wa magolikipa alikuwa, unajua yule mwingine aliondoka, kwa hiyo sasa goalkeeper nani yuko fresh kabisa. Kwa hiyo leo tuna imani kabisa, yani tuna imani na kocha wa magolikipa, tuna imani kabisa leo.
Lakini kelele za mashabiki wengi walikuwa wanatamani atangazwe kocha mkuu na sio kocha magolikipa. Kwako imekaaje hii?
Hamna, mimi kwangu naona kama fresh tu, yani naona kama fresh tu, haina tabu kabisa yani. Naona fresh tu kwangu, haina tabu.
Na ikasemekana kwamba kocha wenu yule mmoja amekutwa na tuhuma zile za madawa ya kulevya, mwisho wa siku pa ndo akatangazwa kocha mpya. Wewe kama wewe ikiwa kama shabiki wa Simba, imekuumiza kiasi gani kusikia kocha wenu amekutwa na ile kadhia?
Hamna, yale ni maneno tu ya mashabiki. Si unajua mashabiki wana maneno mengi sana. Yale ni maneno.